Kuja kutusaidia wachezaji ambao tuna hakika kwa kushirikiana na hao waliokuwepo watufikishe kule ambako sisi tunahitaji tufike. Malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu basi tuhakikishe kwamba yanafikiwa. Wachezaji tulio wasajili, nianze si nianzie wapi? Nianzie hapo hapo.
Hapo hapo.
Mchezaji wa kwanza ambaye tumemsajili alikuwa ni mchezaji huru, anaitwa John Raphael Bocco. Yeye nadhani anafahamika, amecheza timu kadhaa, amechezea Simba kwa muda mrefu, amechezea timu ya taifa kwa kipindi kirefu. Ni mkongwe na mzoefu, na siku zote mambo hayawezi kwenda bila watu wa kuamsha kuwaongoza wengine. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa uzoefu wa John Raphael Bocco tawaongoza vizuri wachezaji wenzie kuhakikisha tunafika kule ambako tunatarajia kufika. Nadhani Bocco mliyemtazama katika msimu uliopita, huku amezaliwa upya, na tunashukuru kwamba kwa namna alivyo na hamasa, kwa namna anavyopenda kuitumia kazi yake vizuri, tumeanza kambi, na niseme kwamba kwa nidhamu aliyonayo Bocco alikuwa wa kwanza kuripoti kambini, ili uone tu kwamba huyu mtu ana kitu anataka kukifanya, na mkae tayari kupokea vichapo kutoka kwa John Raphael Bocco. Mchezaji mwingine ambaye tumemsajili ni kutoka Uhamiaji ya Zanzibar, Abdurahim Seif Bausi. Tumemsajili pia mchezaji kutoka Mtibwa, Charles Martin Ilanfya. Nafahamu ni mchezaji amecheza timu nyingi na kiwango chake pia mnakijua. Tumemsajili kipa ambaye alikuwa akicheza KMC, anaitwa Dennis Richard Dionis. Mchezaji mwingine ni kijana tuliyemtoa katika timu ya Biashara United ya Mara, Karim Mfaume Fikiri. Huyu ni beki na yuko vizuri. Kijana mwingine ambaye tumemuongeza katika kikosi chetu ni kutoka Twalipo, anaitwa Elisha Ramso Jafet.